Promover TV, a home of testimonies.
Tuko bado Nyakato Nyanguku, wilaya ya Geita, mkoani Geita. Tuko hapa tunazungumza mawili matatu kuhusiana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo watumishi wa Mungu. Nimekwambia kwamba yapo mambo mengi sana. Unajua, ukianza huduma au Mungu akikuagiza sehemu kwenda kufanya huduma, basi kuna vitu vingi ambavyo utakutana navyo. Sasa tumetamani kujua na wewe msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV usikie tu namna gani ambavyo watumishi wa Mungu wanapoitwa kufanya huduma, namna gani wanavyopita kupitia magumu ama changamoto kuhakikisha kwamba wanasogea na kuifikisha kazi ya mzee wa siku aliyowatuma, kuzikusanya zile hesabu zake. Maana neno linasema mavuno ni mengi ila wanaotenda kazi ni wachache. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera yupo David Robert na sauti yuko Joshua Richard, na tunahakikisha tunakuletea hizi ikiwa ni exclusive kutoka hapa Nyakato Nyanguku Geita. Tuna mtumishi wa Mungu anaitwa Emmanuel Emil, ambaye yeye bwana, wakati Mungu anamuita kuja hapa, alipofika akapewa taarifa na wazee. Unajua, ukiwa unaomba unaambiwa kuvunja zile roho za wenyeji. Sasa mwenyeji akamwambia, bwana, unakuja huku Nyakato utaiweza? Yeye akasema, bwana, sikujituma. Basi wakasema, basi sawa. Kwa hiyo baadaye kisa kilichompata mtumishi huyu ni kwamba alitembelewa na siafu. Siafu akawa ni siafu ndani, mambo kadha wa kadha ambayo yapo, lakini mambo mengine pia yanasema Mungu amemuita kwenye huduma ya maombi, na wakati fulani ambapo akiendelea na maombi kanisani alizuiliwa mara ya kwanza na watu kwamba maombi yale yanaleta shida, lakini mara ya pili sasa uongozi wa kijiji na wenyewe ukatuma barua kwamba bwana, ukiendelea tunaleta sungusungu na kukamata, alafu uishie muda fulani kwa ajili ya maombi. Ukizungumzia kuhusiana na habari za maombi, wewe unajua kama unasoma Biblia, hawa wakina Meshach, Shadrach na Abednego waliweza kukutana na hilo jambo, si geni. Lakini pia wakina Danieli waliweza kukutana na hilo jambo, si geni. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, lakini haya na kusimulia tu kuhusiana na changamoto za watumishi wa Mungu kutoka hapa Nyanguku, Nyakato, Geita. Na tuko na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe bwana.
Amen.
Habari ya uzima.
Salama, namshukuru.
Hongera na kazi ya Bwana.
Namshukuru Mungu.
Mchungaji Emmanuel Emil, mwenyeji wa wapi?
Na mimi ni mwenyeji wa Ngara, sehemu moja inaitwa Luganzo, mkoa wa Kagera.
Okay.
Na
Bwana alikuita mwaka gani huku?
Bwana ameniita mwaka 2020. Na sasa nafikiri baada ya kuniita mwaka 2020 kwa huduma rasmi nimeanza mahali hapa kwa mwaka 2022.
2022. Umetuambia kwamba 2022 Bwana alipokuita mahali hapa, wakati umefika ukapewa tangazo kuhusiana na au maelekezo kuhusiana na huku.
Na
Ilikuwaje hii?
taarifa nilizokutana nazo hazikuwa kwamba pengine ni taarifa za kimungu, lakini ilikuwa ni taarifa ambayo inahusiana na vitisho, kunitisha kwamba nimekuja Nyakato humu, nimekuja kuanza huduma, nimekuja kama mchungaji, lakini kwamba Nyakato hii kweli nitaiweza. Jibu pekee niliyojibu, nilijibu ya kwamba Nyakato hii mimi kwa akili zangu siwezi, bali isipokuwa aliyeniita yeye ndiye atakayeshughulika na yeye ndiye anayeiweza. Baada ya kuwa nimejibu kauli ile, ukweli ni kwamba nikawekewa vitisho kwamba kuna mwalimu hapa alishawahi kulazwa nje, wakakuta kwamba amelala nje. Jambo pekee nililolijibu mahali pale ni mjibu mtu yule aliyeniambia vile kwa vitisho, nikamwambia kwamba kama walimlaza mwalimu huyo nje, walimlaza yeye nje, Lakini kwa ajili ya huyu Yesu aliyeleta ndani ya nyakato hii, ninaamini kabisa ya kwamba badala ya kulazwa mimi, watalazwa wao nje na huyu Yesu Kristo aliyenituma kuifanya kazi ya Mungu mahali hapa. Baada ya kuwa nimetamka jambo lile, yule aliyekuwa ananiwekea vitisho, maana yake aliishiwa raha kabisa, nikaona kwamba ameenda na kutaka kuendelea kulifuatilia.
Natamani kujua, sitamani kulijua jina lake, ila natamani kujua alikuwa ni jinsia gani, mwanaume au mwanamke,
Yule aliyeniambia maneno ya vitisho alikuwa ni mwanamke.
umri wake.
Umri wake nikiangalia yapata kama miaka 50, 48.
50, 48. Ameshaukataa ujana huyu tayari.
Na ameshaukataa ujana.
Kwa hiyo ni wale wazee wa kamati ya ufundi, mjumbe au wawi.
Na
Na ulilipokeaje? Maana kuna nyakati ambazo naweza nikapokea taarifa, we utakufa. Wakati huo naweza nikamwambia yule mtu, mimi siwezi kufa. Lakini baadaye huku ukikaa peke yako ulitafakari nini? Natamani kujua.
kwanza kabisa jinsi nilivyolipokea, na mazingira ambayo nilivyolipokea, kwanza sikutetereka kwa sababu najua ninaye huyu ambaye ni Yesu Kristo mkuu, Bwana wa mabwana aliyeniita kwa ajili ya kumtumikia.
Au ulivyotoka sasa ukiwa peke yako, sema.
Na nilivyotoka nikiwa peke yangu nilitafakari. Baada ya kuitafakari sana, tayari kwa mwongozo wa Mungu kapokea majibu ya kwamba ni vitisho vya shetani na ni moja katika ya watu wa ufalme wa giza ambao wananiinulia nini? Wananiinulia vita ili kusudi pengine niogope kuifanya kazi ya Mungu mahali hapa. Na hivyo sasa nilichokifanya mimi, nilipiga magoti pia nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu, kama wewe ndiye ambaye umeniita mahali hapa, wewe ndiye utakayesimama na sitaacha kuliita jina lako. Kwa kweli, kwa upande wa kuteteleka sikuteteleka.
Unajua kuna yale maombi ambayo mi ni mwana maombi, lakini au kumshtakia kwamba baba na ijulikane upo, au kutaja hili neno kweli.
Kipindi wakati napiga magoti naomba, maanake ni moja katika vitu ambavyo nilivyovitamka, kumtamkia Mungu wa mbinguni na kumwambia yeye mwenyewe ashughulike.
Picha ya kichwani ilikuwa ni ya yule mwalimu aliyelala nje.
Picha kichwani ilikuwa ni ya yule mwalimu aliyelala nje, lakini pamoja na kwamba picha ile ilijitokeza kwamba mwalimu amelala nje, maana yake mimi nilichokuja nikakigundua, maana yake kilichokuwa kinaongelewa zaidi ni vitisho ili kusudi nione kwamba yule mwalimu alimlaza nje, matokeo yake nikate tamaa kuifanya kazi ya Mungu.
Amen. Unajua kati ya vitu ambavyo watumishi wengi wa Mungu mnatakiwa kutufunza sisi na watu na mtazamaji anayetazama, miongoni mwa vitu vingi ni ile taarifa, na imekuwa ikiua watu kuliko matendo ambayo adui anayafanya. Maana imani inakuja kwa kusikia. Biblia inasema inakuja kwa kusikia neno la Bwana. Lakini kuna imani ambayo inakuja kwa kusikia vitisho vya adui. Ina maana pale adui ndio anapotupiga knockout, kwamba hiki kitu kinakuja ili kuitikisa imani ya mtu. Pokeo lile la kwanza ndio linaloua watu wengi sana. Pengine ungekuwa ni mtumishi wa mchongo ungekimbia.
Hakika.
Sasa turudi hapa. Mimi natamani kidogo tuzungumzie hapa kabla hatujapata hilo tukio lako la siafu. Wapo watumishi wengi najua ambao hawawezi kutumwa tu hapa Nyanguku. Kuna wengine wanatumwa maeneo mengi sana, lakini wamekuwa wakiogopa au wakipata taarifa za namna hiyo. Ili kuyashinda haya wanafanyaje?
Mimi nafikiri pamoja hivyo, unapokuwa umeitwa sehemu, aidha umetolea mfano kwamba mahali hapa, ili kuyashinda yeyote, maanake jambo la kwanza ni lazima uamini na kuwa na uhakika na aliyekuita. Napokuwa na uhakika na aliyekuita na kujipa moyo mkuu na kisha kusimama kwa silaha kubwa ambayo si silaha nyingine ambayo ni maombi. Maana yake katikati ya maombi na katikati ya kumwamini yeye na kuwa na uhakika naye aliyekuita, maana yake kuna ushindi.
Amen. Lilitokea tukio gani hapa katikati? Umeniambia kuhusiana na siafu. Siafu si jambo la kawaida hilo mtumishi, kupata siafu naingilianaje kwamba Ukashabiana kwamba siafu hawa waliokuja na maneno niliyoambiwa vinaweza vikaingiliana kwamba kweli hawa siafu wametumwa wa kimapepo ili waje wanitoe eneo hili? Ilikuwaje ni kujua kwamba hawa siafu wametumwa ili wewe uhame hapa Nyanguku?
Nikiongelea kwa habari ya siafu kutumwa, ukweli ni kwamba kwa macho ya damu na nyama tunaona kwamba siafu kama siafu ni kiumbe cha kawaida na ni kiumbe ambacho kinaweza kuwa kinatembea, lakini kulingana na hali fulani iliyopo au mazingira fulani. Lakini katika ulimwengu wa roho kwa habari ya maombi, nikikueleza ni kwamba jambo hili baada ya kuwa niko kwenye maombi, kwanza kabisa kabla sijafika wapi, sijafika nyumbani, maana wakati zinatumwa nilikuwa niko kanisani, yani kwenye nyumba ya ibada. Sa wakati zinatumwa muda na wakati ibada kwa niko ninaomba, jambo hili Mungu kaniambia kwamba tayari unapoondoka mahali hapa, ina maana nyumbani kuna siafu kule. Na siafu hizi si jambo la kawaida. Manake napoongea kwa kauli hiyo, mtu wa kawaida ambaye hawezi akawa anaamini sana habari ya mambo ya kiroho anaweza akachukulia kwamba labda pengine ni mawazo yangu binafsi au hekima zangu za kibinadamu. Lakini ukweli tu ni kwamba jambo hili baada ya kuwa nimeelezewa katika ulimwengu wa roho, baada ya kuwa ninaomba, nimemaliza kuomba, ikabidi niende nyumbani. Kwanza nilianza kuvunja hizo nguvu za giza ambazo zimetumiwa kwa njia ya siafu, nikiwa niko mahali hapo kwenye nyumba ya ibada, yani kwenye ibada ya maombi ya usiku. Baada ya kuwa nimemaliza kuomba, kisha nikaenda nyumbani. Nafika nyumbani kweli nikakuta siafu wamezingira kuanzia mlangoni mpaka kwenye banda la kuku mpaka ndani. Naona baada ya kuwa nimefika mahali pale, nilianza ukweli tena kuomba, ninakemea hali ya namna ile, naliita jina la Yesu Kristo. Baadaye nikachukua mfagio nikaanza kufagia, nimefagia. Baada ya kuwa nimezifagia sasa siafu zile je mahali pale. Baada ya hapo nimetulia kama muda wa nusu saa, sikujua ile hali ilikopotelea ni wapi, hata kuona siafu hata mmoja kwamba nazagaa kwenye shimo, maana niliwafagia nje, kutoka nje wale siafu sikuona mahali pale, ni hapo hapo naona.
Hapo hapo.
Basi siafu wamekuja safari mbili nyumbani pale,
Walikuja kama mara ngapi wasiokuwa kawaida?
wasiokuwa kawaida.
Baada ya hapo yule mama kurudi tena kukupa hata ujumbe kwamba tutaendelea na wewe ama vipi
Kilichokuja kufuatia mahali pale, ukweli kesho yake baada hilo tukio la siafu, asubuhi yake hata salamu ilikuwa ipo.
kwa yule mama?
Yaani ukweli ni kwamba hata salamu ilikuwepo, na nilikuwa naangaliwa jicho baya sana, hata salamu haikuwepo. Hata baadaye kaanza kampeni ya kuwa anafuata washirika wa kanisani mahali pale, wanangu wa kiroho, anaanza kuwashawishi maneno ikiwemo kuwazuia kwamba siendelee kuabudu mahali hapo ambapo namtumikia Mungu, jambo ambalo hawakuweza kulikubali. Nalidiriki hata kueneza uongo kama ishara ya vita, kunipaka matope. Manake napongelea kunipaka matope, unalielewa hilo ndugu mtangazaji.
Silielewi sana, sio mzuri sana katika masuala ya kupaka matope.
Kupaka matope manake namaanisha kwamba kunenewa maneno mabaya ya kufanya kana kwamba onekane ni mbaya kwa jamii inayokuzunguka, kwa watu wanaabudu mahali pale, ili mradi tu kwamba afanikishe lengo lake, kazi ya Mungu iharibike mahali pale. Pengine akizani ya kwamba kazi ya Mungu atakuwa na uwezo mkubwa wa kuisambaza.
Okay. Sawa. Ukisikia mimi binafsi nimekuwa mmoja kati ya watu ambao nilikuwa center pale, nikaambiwa tulipata ni siku ya pili ya mkutano, tuambiwa hii ndio Nyanguku sasa, hii ndio Nyakato sasa tunayoijua. Wakati mtumishi amekwama kidogo, nikaambiwa hii ndio Nyakato sasa tunayoijua, wakiwa na tabasamu, hawezi kutoboa, yani wanajihakikishia, yani wana kwamba wanajua kuzuia. Mwingine akasema nyinyi ni watu wa namna gani, mvua ilikuwa ikinyesha sana huku, mbona mmezuia, mnaonekana mna tunguvu nguvu. Ina maana ni kama wachungaji wa huku mmeshapimwa na mmeonekana ni watu fulani, alafu sisi tumekuja tunaambiwa tunaonekana tuna tunguvu nguvu. Hii iko vipi? Kuna wazee wanaopima na nyinyi wachungaji mko hapa, mnaweza vipi Kuwafanya msiingie kwenye hii mizani na kuwashinda hawa?
Oh, barikiwe sana kwanza kabisa kwa taarifa hiyo. Ukweli ni kwamba nyakato hii kwanza, kwa jambo la kwanza, mbali tuna imani ya ushirikina, kuna hali fulani ya roho ambazo ukweli ni kwamba zinatembea, ambazo si roho zingine, kwa asilimia kubwa roho zingine ni za uongo. Na ukitaka kujua ya kwamba zinatembea namna gani, unaweza kutamka jambo moja hapa kuja lifike kwa mtu mwingine kule limeshabadilishwa karibu safari tano. Lakini pia
Yaani kwa maana gani? Yaani ukisema Yesu anaokoa, likija kumfikia yule linakuwaje?
yani jambo na yani kwa mfano ukisema kwamba Yesu anaokoa, si umetamka wewe kwamba Yesu anaokoa, ina maana hapa atasema kwamba mtu fulani amesema Yesu anaokoa, na akasema ya kwamba pengine yani tuseme kwamba akasema ya kwamba Yesu anaokoa na Yesu pengine ameonekana kwa macho ya damu na nyama sehemu fulani. Maana yake tayari kuna kitu kimezalishwa ambacho hakina ukweli ndani yake.
Wanakikuza.
Nimetoa mfano, simaanishi vile kinakuzwa. Naona. Lakini pia niseme tu kwamba hata kwa kunena maneno yale kwamba mbona mmeanza mkutano wa Injili tayari hapa mvua imefika sehemu, kwamba mmekuja nyinyi mvua kidogo jua limewakawaka. Mimi naweza nikasema kabisa kwamba pengine hata shetani anapoona kwamba kuna mambo fulani yametendeka, huwa lazima na yeye anakiri kwamba hakika kweli hapa siwezi. Lakini naweza nikasema ya kwamba Injili tunaitwa kuihubiri Injili, lakini nikasema kwamba kila mmoja ana wito wake kwa jinsi anavyokuja. Naona sasa kwa habari ya Injili, napomwambia Mungu kwamba asimamishe kitu fulani hata kama ni baraka zake, maanake Mungu ni lazima akubali kufanya jambo hili kusudi roho za watu wengi ziweze kupona. Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhihirisha kabisa kwamba mmekuja kwa makusudi ya Mungu, na Mungu lazima atengeneze nafasi kwa ajili ya kazi yake ili kusudi itendeke.
Kama watumishi wa Mungu mnajikwamua vipi kwenye hii mizani sasa,
Hii mizani sisi kama watumishi wa Mungu, namna ya kujikwamua, hakuna njia nyingine ambayo tunaweza tukajikwamua na isipokuwa ni kusimama imara katika kuifanya kazi ya Mungu na kuliita jina la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiyo ametuita ili kusudi tuifanye kazi yake mahali hapa, na kusimama imara, kwa sababu hakuna safari, yani hakuna safari ambayo inaweza ikaanza kwa kusema kwamba labda katika mazingira rahisi rahisi tu. Manake hayo yote tunayoona mahali hapa yanatuwezesha pia kusonga mbele kihuduma na kukaza mwendo katika kuifanya kazi ya Mungu. Manake haya tunaona ni kama vile ni daraja la kuvukia tu, lakini mwisho wa siku Mungu anaendelea kujidhihirisha na kujitukuza yeye mwenyewe. Kwa samani kidogo niweze, kwa sababu ukija ukaangalia, mimi ninachokiamini hata kwa habari ya mtu huyu kufika sehemu kuonekana kama mtumishi wa Mungu Mchungaji Musa Kashere alivyowaambia, ukweli ni kwamba mtu huyu kuonekana ni makusudi ya Mungu. Mungu ameamua kudhibitisha zile kazi zinazofanyika katika falme za giza na kudhibitisha kwamba haya mambo yapo, na kwa sababu yapo, Mungu yeye anaweza kwa kila jambo. Unaona? Na hili linakuja namna gani? Kwanza kabisa hapa kwa kipindi ambacho kimepita nyakato hapa kipindi wakati narudi mahali hapa, na tangu mtumishi wa Mungu amekuwepo na yeye, kwa kweli kumekuwepo na hali fulani ambayo imekuwa ni ya misiba ya mara kwa mara, misiba ya mara kwa mara ambayo ni ya ghafla tu, misiba haieleweki ilikuwa inakuja namna gani.
ambayo ni ghafla tu?
Kwa sababu baada ya kuwa tumeingia kwenye maombi kwa wingi, kwanza mimi kabisa wakati nafika hapa, jambo la kwanza baada ya kuwa nimeingia kwenye maombi, ukweli Mungu pia akaniambia kwa binafsi yangu kwamba misiba inayotokea nyakato humu si kwamba kila msiba ni makusudi ya nani? Ya Mungu, si kwamba ni Bwana ametoa kila msiba, bali isipokuwa nikaambiwa kabisa kwamba misiba inayotokea si kwamba yote ni makusudi ya Mungu. Kwa nilichoambiwa na Mungu, niliambiwa ya kwamba niingie kwenye maombi ya siku 3 kavu bila kula usiku wala mchana, siku 3. Baada ya kuwa tumeingia na kanisa mahali pale, kilichokuja ikatokea baada ya kuingia kuvunja hizo roho, Pamoja na watumishi wa Mungu na wao kuendelea kuomba baada ya makanisa ya kuwa tumeomba ya kiroho mahali hapa. Ukweli ni kwamba hii hali ilifika sehemu ikafutika. Sasa hivi Nyakato inaweza katokea msiba pengine hata labda kwa mwezi mmoja ukatokea pengine hata mamoja, au wakati mwingine kumaliza hata miezi mitatu msiba hujatokea. Unaona? Sasa baada ya kuwa tumeendelea kuomba sana, ndio matokeo yake yalikuja yale ambayo nimekuambia yaliyojitokeza kipindi cha nyuma kwamba tuwai HM nini maombi ya usiku. Ukweli ni kwamba nilikutana na kiongozi, mimi nikamhakikishia kwamba mimi kama mtumishi wa Mungu ninakuhakikishia ya kwamba si kwamba mahali hapa tunapokuwa salama Nyakato, si kwamba ni kwa akili zetu au labda wanalinda sana walinzi, bali isipokuwa kinachofanyika kuna nguvu ambayo ni ya Mungu ambayo inawafunika watu na neema ya Mungu kwa ajili ya watu wachache, watumishi wa Mungu, maombi ambayo tunayaomba. Kwa hiyo bila kusema kwamba kuna watumishi wa Mungu hapa, bila kuwepo hizo ibada za maombi hakuna ambacho ingefanyika, maana tayari hadi viongozi mlikuwa mmehangaika sana kwa kuitafakari hii habari ya misiba iliyokuwa inatokea kila siku. Kwa hiyo tunapozidi kuona kwamba hata sasa mko salama, hakuna msiba unaotokea, ni haya maombi. Wakati huo tunaongea ni kama wiki moja kabla ya mwaka mpya kutokea jambo hilo. Nilijibiwa kauli moja nikaambiwa ya kwamba wewe endelea kuomba, ipo siku ambayo utakuja kukuta humo kanisani mwako unaomba, Biblia zako na tu sadaka twako uto. Watakuja kuvamia, ndio utajua kabisa kwamba sasa kuna serikali ya nini? Ya mtaa, utaifuata serikali. Mimi kama mtumishi wa Mungu ninaweka wazi, kwa sababu ni mambo yaliyopo. Sasa nilichokuja nikakiangalia nikagundua kwamba sasa hapa ni mpango wa nani? Wa shetani. Nilimwambia sasa, ni kweli umeniambia, lakini kwa hilo wewe kama kiongozi wangu, mimi siwezi kuacha majukumu aliyoniitia Mungu, maana nimeitwa kupiga kelele hizo ambazo naziona wewe ni kelele, lakini zina manufaa kwako.
Kwani unapofanya maombi unatumia vyombo pengine kuwa buguzi waliolala pengine, na ndio maana serikali inaingia kuzuia?
Hapana, hakuna vyombo navitumia. Labda pengine niseme ya kwamba labda sauti yangu inaweza ikawa ni shida. Unajua kila mmoja Bwana Mungu alivyomuumba. Ukweli najitambua ya kwamba Mungu ameniumba na sauti kubwa. Sasa kama Mungu ameniumba na sauti kubwa, pengine naweza nikaongea hapa, hata kama nikisema nimekunongoneza, mwingine anaweza akasikia kwa kunaweza kuwa pengine hakuna kunongoneza. Lakini hakuna vyombo nilivyokuwa navitumia. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeeleza jambo hilo, muda mfupi tu kama wiki moja, jambo hili likawa limejitokeza. Baada ya kumwambia kwamba si kwamba kila mmoja anayefariki ni kusudi la nani? La Mungu. Haikupita muda Mungu akawa amelithibitisha. Kwa hiyo tayari ikadhihirika na kudhibitika kwamba si kwamba kila mmoja anayekufa kwamba ni mpango wa nani. Wengine wanafichwa. Lazima hilo tuweke wazi, hata kama serikali haiamini kwamba hakuna sheria inasema uchawi upo. Lakini ni vitu ambavyo vipo, lakini basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ni daraja ya kutuwezesha kuvuka kihuduma. Amen.
Amen. Tumezungumza mengi. Hii ni pita pita huku na nasikia. Ni kweli ulishawahi kusikia hii story, na sasa na mimi nikunong'oneze, sauti yangu itakuwa ndogo, kwamba Nyakato kuna fisi watu. Hii unaiamini?
Hii ninaiamini na nimekuwa nikisikia pia kipindi cha nyuma, hata tulipokuwa kwenye maombi, tulikuwa tukifika ule muda, yani kabla hata ule muda wa kuomba, maanake ofisi walikuwa wanaunguruma na wanaungurumia karibu na kipindi cha nyuma. Wengine nilipata taarifa kwamba wameuawa, lakini sikuweza kufika kulishuhudia hili, na wengine ikaonekana ikathibitishwa kwamba waliwafika na kuwaona kwamba wengine walikuwa na hereni, wengine walikuwa na chapa kama vile ng'ombe wanavyopigwa alama kwenye ngozi za majina ya watu. Lakini baada ya kuwa nimepata taarifa hizo, mimi nilimshukuru Mungu kwa sababu Mungu anapoamua kuharibu kitu fulani haangalii njia ya kutumia. Na mchango ulipita wa kuwalipa wale waliokuwa wanaziua afisi zile. Tulitoa na watumishi wa Mungu tulitoa. Sasa hatujui kwamba waliuawa kwa namna gani, bali sisi tulimshukuru Mungu kwa sababu Mungu anaweza karuhusu jambo litendeke ili kufanya nini? Kusafisha, kulingana na maombi ambayo tunaomba watumishi wa Mungu.
Nakupa nafasi hii ya kuzungumza. Naamini tunapata pote vijiji ambavyo vina uchawi na wengine ambao wana bado kuna vijiji ambavyo pengine hatujavifikia.
vina uchawi wa namna hii. Na wakati tunaongea na wewe hapa napata kushuhudia haya kwamba ni kama ambavyo Mtume Paulo alizungumza kwamba tunapoomba hatupigi hewa. Mtu kutokea, mi naamini si kwa sababu tu ya maombi ya watumishi wengine, ila najua hapa ili anga kuna watumishi ambao ni mashujaa wanaopiga, na nashuhudiwa kwamba kuna watu wengine wengi, yani nashuhudiwa kuna watu wengine wengi watafufuka kwenye haya maeneo.
Amen. Amen, amen. Amen.
Maadamu tumekuja, lakini bado tumekutana na nyinyi makamanda wa Kristo, tunaamini watakuja wengine na tutashuhudia wengine, na nashuhudia kabisa kuna wachawi ambao watasalenda kazi zao na kumwamini Kristo. Nakupa huu muda wa kuweza kuzungumza na huyu anayetutazama ambaye amekimbia kijiji kwa sababu ya uchawi.
Naam.
Nilikuwa nikipitapita niliuliza swali moja kwa watu, nikawa nawaambia huu mji umeanzishwa muda gani? Ni mji mkubwa, tunaona nguzo, ni jambo sio la kawaida, naona nguzo lakini hazina umeme mpaka leo. Lakini tunaona majengo lakini biashara haziendelei. Nikawa naongea na mtumishi mmoja hapo, nilikuwa naongea na jamaa mmoja, baadaye nikawa naongea na mtumishi mmoja kutoka Promover, Pasco Kadushi, akawa ananiambia kwamba ukiona kijiji kinakuwa na mabati kina nini, lakini watu wako hivi, ina maana kuna uchawi. Wazee wa mji wamekamata anga ili watu wasiendelee, maendeleo yasitokee na vitu kadha wa kadha. Unamwambiaje huyu mtu ambaye anakimbia kijiji au mwingine anaogopa uchawi? Nini ambacho unaweza kumwambia?
Ukweli ni kwamba ndugu mtangazaji, jambo pekee ambalo naweza nikawaambia watu wanaogopa uchawi na kukimbia, ukweli ni kwamba mchawi kama mchawi huwezi ukamkimbia. Popote pale unapoenda wapo, na kwa sababu wapo, njia pekee ya kumwepuka mchawi sio kumkimbia, bali isipokuwa inatakiwa umwamini Yesu Kristo, mkubali Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukiwa na Yesu, mchawi hawezi kufanya chochote. Lakini kwa damu na nyama, ukweli ni kwamba kama hujamwamini Yesu utakimbia, manake kila popote utakapokuwa unahamia utakuwa ukai. Matokeo yake utakuwa unaogopa, ni hali ya uoga itazidi kukaa moyoni mwako, kutengezea hofu ya uoga. Manake tukiangalia hata katika kitabu cha Ufunuo na tuambie ya kwamba waoga na wote wasioamini sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Kwa hiyo hata uoga ni dhambi pia. Unaona? Kwa hiyo jibu peke yake na jambo la kipekee ni kwamba njia ya kumshinda mchawi si kumkimbia, bali isipokuwa ni kumwamini Yesu na kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika maisha yako. Kumkimbia mchawi si dawa, wala kwenda kwa waganga wa kienyeji. Umshindi kwa njia hiyo, isipokuwa ni kumpa Yesu Kristo maisha. Amen.
Amen. Tupate nafasi sasa ya kumshukuru Mungu na kumkabidhi mtazamaji ambaye amekuwa akitusikiliza kwa muda wote mbele za Mungu, lakini nikumbushe majina yako na huduma yako pia.
Amen. Kwa majina yote ninaitwa Mchungaji Emmanuel Emili. Kwa nimesahau tena jambo hili kuitamka, ni mchungaji na ni mwinjilisti pia. Ninamtumikia Mungu wa mbinguni kwa mlango alioniitia kupitia mlango wa kanisa la Assemblies of God Gospel Church International. Kwa kifupi ni kwamba AGGCI.
Amen.
Amen.
Sawa, tumshukuru Mungu sasa.
Amen. Basi nami nitaenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, Mungu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai, nina kila sababu ya kushukuru na kuinulia sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya wanao na watumishi wako wote, ambapo tumekuwepo mahali hapa kwa muda na wakati wote. Lengo na makusudi makubwa ni kwa ajili ya kuyashuhudia yale ambayo Mungu wa mbinguni Jehova yamefanya kutuleta kuwepo mahali hapa kama ishara ya kuihubiri injili yako mahali hapa, ili kusudi neema yako ukombozi iingie katika nyakato hii, kata ya Nyanguku. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wamenyanyuka kwa ajili ya kuja kuihubiri habari njema ya wokovu mahali hapa.
Lengo na makusudi makubwa tuweze kushirikiana pamoja kwa ajili ya kuwahubiri watu wa Nyakato habari njema ya wokovu, ili kusudi waweze kuokoka na kukupa Yesu Kristo Bwana wetu maisha yao. Ninakushukuru tena kwa ajili ya watumishi wako hawa wote ambao tumekuwepo mahali hapa pamoja katika kipindi hiki kwa ajili ya kufikisha ripoti na kutoa taarifa juu ya eneo hili. Lengo na makusudi makubwa kazi yako. Baba wa mbinguni, Mungu mkuu, Baba yetu, ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya yale yote ambayo Bwana tumeyanena mahali hapa kama ishara ya ushuhuda. Tunaamini kabisa kwamba sisi peke yetu hatuwezi, lakini kwa mkono wako Jehova Elishadai Shama yote tunayaweza katika wewe ututiaye nguvu sawasawa na lako ulivyosema katika Wafilipi. Baba, tusaidie, mwaminifu wake Mungu wa mbinguni. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu ambao Bwana tuko mahali hapa. Baba, ninakushukuru. Baba, pigania sasa watumishi wako na wana wote ambao tumekuwepo pamoja mahali hapa. Tushike mkono, tutie nguvu, ili kusudi pia tuweze kusimama imara katika kuifanya kazi yako. Nami ninakushukuru, ninasema asante katika jina la Yesu Kristo mwana mhai. Ninakamata kila ngome zote za shetani, kila falme zote nitakuwa kijiinua ili kuinua mishale ya mashambulizi juu ya kazi njema Bwana ambao umetuitia. Baba, kwa muda na wakati tunapoenda kulisha, najiweka mikononi mwako. Tunakushukuru hata sasa kwa ajili ya yale yote ambayo tumeyaomba, tunaamini yaka umetenda kupitia jina lako Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Ungetupatia namba zako kwa mawasiliano zaidi. Yes.
Basi namba zangu ni 07 62 25 73 11.
Unaweza kuzirudia tena.
Naam. 07 62 25 73 11.
Zinapatikana WhatsApp?
Kwa WhatsApp hazipatikani kwa sababu sina smartphone.
Okay.
Naam. Lakini pia namba nyingine ni hii, na yenyewe ni Voda. Voda ninazo mbili zote. Ni 07 42 60 8 9 9 6.
Unarudia tena?
07 42 608 996.
Amen. Amen. Asante sana. Asante mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Mimi naitwa Eric Audax. Kwa mawasiliano yetu, kama una ushuhuda, una jambo lolote, unaweza kutusupport na vitu kadha wa kadha, unaweza kututafuta kwa nambari 0766 294 335. Hiyo ndio namba ya kwanza ambayo ni alama ya kujumlisha 255 766 294 335. Hiyo namba ambayo unaweza kututafuta kwa Promover TV. Lakini namba ya pili ambayo unaweza kututafuta na kutupata na kutuwezesha kwa jambo lolote na kuwasiliana nasi kama Promover TV ni alama ya kujumlisha 255 784 074 462 ama 07 0784 074 462. Aliye nyuma ya kamera ni David Robert, sauti ni Joshua Richard. Mimi naitwa Eric Audax, endelea kufuatilia Promover TV. Shalom, shalom.
Promover TV, a home of testimonies.